Labda ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa upande wa Ulaya nashabikia Arsenal. Kuna kiongozi mmoja wa Arsenal juzi kati hapa katoa siri kwamba kwa nini waliachana na Thierry Henry. Anasema kipindi sisi tunaachana na Thierry Henry ndio ilikuwa kipindi ambacho tuko katika mazingira magumu sana kwa deni tulilokuwa nalo baada ya kujenga uwanja wa Emirates. Kwa hiyo financially walikuwa hawako vizuri. Mchezaji walikuwa wamebaki naye ambaye alikuwa analipwa mshahara mkubwa ambao ulikuwa umevuka viwango ambao alikuwa amejipangia alikuwa ni Thierry Henry. Na walikuwa wamebaki naye kwa sababu walikuwa wanajiuliza maswali, tunapohama uwanja wa Highbury unaoingiza watu 38,000, tunahamia uwanja wa Emirates una watu zaidi ya 60,000. Tutawezaje kuujaza uwanja wa Emirates wenye watu zaidi ya 60,000 tukiwa tunatoka kwenye uwanja mdogo, tukiwa hatuna mchezaji ambaye watu watakuwa kivutio kwao kwenda kumtazama? Kwa hiyo ilibidi waende na Thierry Henry Emirates wasimuuze, maana Barcelona walimtaka mwanzo, Arsenal wakagoma kumuuza. Lakini kumbe waligoma kumuuza mwanzo kwa kufikiria kwamba tumejenga uwanja mkubwa wa watu zaidi ya 60,000 na tunahitaji kwa kutumia mapato ya uwanja huu tulipe deni tulilonalo. Tunakwendaje kuingia kwenye uwanja wa Emirates tukiwa hatuna mchezaji ambaye atakayekuwa kivutio? Wakalazimika kumuongezea mkataba Thierry Henry ili waingie naye Emirates wapate wingi wa mashabiki viwanjani. Baadaye wakaja wakamuuza Barcelona tena hiyo hiyo. Kwa hiyo kiongozi mmoja wa Arsenal juzi katoa siri kwa nini tulimuuza Thierry Henry. Hasa tulimuuza Thierry Henry kwa sababu moja, financially tulikuwa tuko vizuri na tulikuwa tuna madeni makubwa. Pili, Thierry Henry alikuwa tumemuuza akiwa katika ubora, lakini ule ubora waliokuwa wanauona watu kwenye dakika 90 za kiwanjani, sisi tulikuwa ni tofauti na wao walivyokuwa wanaona na sisi tulivyokuwa tunaona. Ukweli ni kwamba Thierry Henry tulikuwa tunakutana naye mazoezini, tunamuona mazoezini pamoja na kwenye mechi. Kwenye mechi ziada, sisi tulikuwa tunakaa naye muda mrefu zaidi kwenye viwanja vya mazoezi. Ukweli ni kwamba Henry kasi yake ilikuwa ishaisha, imepungua kiwanjani. Kwa nini kiwanjani alikuwa anaendelea kufanya vizuri? Alikuwa ni mchezaji mwandamizi mwenye mapenzi makubwa na klabu, asiyopenda kupoteza mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kiwanjani kwenye dakika zile 90 alikuwa anajituma, anafanya extra. Sijui umeelewa vizuri. Lakini mazoezini, kwa kuwa ni mtu ambaye tunaye na tunaye kwa muda mrefu, tunamjua toka anafika, tulikuwa tunamuona kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye kasi yake imeshaisha na nguvu imepungua. Na tulikuwa tunajua kabisa Thierry Henry silaha yake kubwa ni kasi alionayo. Kama hana kasi si lolote. Tukapiga mahesabu, kwa matatizo tulionayo tunahitaji pesa. Moja kati ya wachezaji ambao tulionao sasa hivi tukisema tunamuuza sokoni tutapata hela nyingi ni Thierry Henry. Na hela tutakazozipata sisi maana yake tutakwenda kupunguza katika madeni ambayo tunayodaiwa. Wakati huo huo huyo anakokwenda, wale walomchukua hawatakuwa wamenufaika kuliko sisi kwa mchango aliotoa kwenye klabu yetu na alipofikia. Kwa hiyo anasema walimuita Thierry Henry wakakaa naye kikao, wakamuelewesha, akamwambia bwana, kwa mahala tulipofikia wewe ni mtu wetu wa karibu, unapaswa kujua matatizo yetu. Tunajua unapapenda hapa na unahitaji kuendelea kuwepo. Lakini sisi kifinancial hatuko vizuri. Mchezaji analipwa mshahara mkubwa ni wewe, lakini kwa nini tunakulipa wewe mchezaji na ni mshahara mkubwa kuliko wengine? Tunakuthamini, tunathamini mchango wako, lakini ni muda ambao wewe ukienda Barcelona utapata mshahara mkubwa mara 4 kuliko tunaokulipa sisi, na sisi tutapata fedha. Maana yake utakuwa umeisaidia klabu yako pendwa ya Arsenal kupata fedha, na wewe utakuwa umepata maslahi. Itakuwa ni win-win situation. Wanakuambia Thierry Henry alienda, lakini mwisho wa siku aliuzwa kwenda Barcelona. Ndo ninarudi kwenye sakata ya Mohamed Hussein. Mohamed Hussein kuondoka Simba katika nyakati hizi kwenda Yanga au popote anapokwenda ni faida kwa klabu ya Simba, ni faida kwa Mohamed Hussein, sijui umeelewa vizuri. Si kwa yule anayemchukua. Amini ya maneno yangu nayokuambia.
Kabisa inaonekana kama vile iko free.
Sawa. Na ndio maana kulikuwa kuna maongezi, yule alikuwa free, lakini kwa nini alikuwa bado anaongea na klabu yake?
Kwa kuna watu wakizungumza mapenzi ya
Ana miaka 11 kwenye ile timu. Huyo sio tu mchezaji wa kawaida. Huyo ni mwandamizi kabisa, yani ni mchezaji ambaye unamuona ni sehemu ya ile klabu. Sijui umeelewa vizuri. Anaweza kucheza misimu mitano yule mbele unapomuona, yani kwenye klabu kubwa nyingine. Labda wewe mshauri kwenye benchi la ufundi. Lakini sio kwa energy ile ambayo tayari kaishaitumikia Simba. Maana yake yule ni mwandamizi na ya klabu ya Simba.
Na ndio maana hata yeye inawezekana ilikuwa ngumu kufikiria kwamba naondoka Simba, lakini kilichomuondoa pale kwenda sehemu nyingine anayokwenda maslahi. Sijui kama unanielewa. Maslahi, kuna muda unafika unaona hichi ninachopewa kinakwenda kunisaidia mimi binafsi na maisha yangu, kwenda kutengeneza na kuandaa maisha yajayo. Simba itabaki kuwa ipo hata kama mimi sipo, na utafika muda nitarudi kuitumikia Simba kama shabiki tu na kutoa mawazo. Lakini sasa hivi huu muda ni wa kwenda kuchukua fedha, na ndicho kilichotokea. Na ndio maana mimi nakwambia pale Yanga Afrika kama kuna watu wa mpira wanaweza waseme, lakini wanajua fika kabisa usajili wa Mohamed Hussein huu ni wa siasa ambao kwetu kifootball hauna faida. Na kueleza ukweli, kwa sababu watu wengine wanaweza wakaogopa kusema, labda utaonekana tunamchulia sijui nini. Ukweli ni kwamba yeye mwenyewe Mohamed Hussein anajua mimi nakwenda kuchukua mazia mpira wangu. Walichukua Jonas Mkude juzi kati. Hivi unaweza ukamhesabia kwamba mechi za mashindano dakika 90 anaweza kucheza mechi 10 ndani ya misimu miwili? Lakini si alienda. Si walimpa walichompa. Wewe ndugu mwandishi, ukitazama unaona ule usajili ni sio usajili wa siasa unaonekana ulikuwa. Na muda wake siasa yake imeshaisha, wanaachana naye, huyo wanamwacha. Clatous Chota Chama. Kwani Yanga Afrika hawajamchukua? Kaonesha kiwango kibaya sana. Sikaonesha kiwango, si ameonesha uwezo, amefunga, ameassist. Lakini kwa kuwa usajili ule ulikuwa una mantiki ya kisiasa, si hao unaona wanaachana naye. Ndio usajili wa Mohamed Hussein vile vile. Una faida kubwa kwa GSM na huyo engineer Hersi mwenyewe kuliko ni kwa klabu kama Yanga. Hakuna faida yoyote. Kwa mtu wa mpira, shabiki haswa wa Yanga, lazima aumie kwa kile ambacho mnachokwenda kumpa. Sababu mnampa wanachokwenda kumpa wao, wanamboreshea maisha yake.
Sio kuboresha timu.
Wanamboreshea maisha yake na yani wanakubali kwenda kuwa wana mchango mkubwa kwa legendary wa klabu ya Simba. Kitu ambacho kinauma. Hata ingekuwa klabu yangu ya Simba inafanya hivi, mimi ningeumia. Kwamba kwa nini kamboreshee maisha mtu ambaye ni legendary wa klabu yangu, klabu pinzani na mie? Kwani wao hawana wachezaji ambao wanapaswa kuwapa nafasi hizo? Kwa unakuja kuona kwamba watu wa mpira hawawezi kufurahia 100%.
Sawa sawa. Turudi upande wa ngoja nimalizie.